Kuna vijana wa hapa na jirani mwenye amekufa, ni watu majirani, watu wamependana, lakini kisirani ilitokea kwa maneno ya mbuzi. Ati mbuzi ilikuwa inaharibu mmea ya kijana mwenye aliua mwenzake huyu. Sasa huyu kijana akachukua mbuzi akaleta hapa, sasa mwenye mbuzi akafuata, ndio hiyo kisanga ikatokea hapo.
Sami alikuja kudai mbuzi yake ilikuwa imechukuliwa na huyu kwa ajili ilipatikana kwa shamba ikilishwa huko. Katika ile hali ya kuleta kufurugana, ni kama waliweza kupigana kidogo hapo, ikasemekana huyu Sami amekata huyo mwingine kidole. Sasa naye huyu mwingine akakimbia kwa nyumba, ndio akaleta jembe na panga pia na yeye kwa ajili ya kutafuta usalama, na wakapigana hapo hapo, ndio aliweza kumpiga huyo mwenye alikuwa mwenye mbuzi na akawa ameanguka chini, na hapo hapo hivyo ndio alisirai na akakufa.
Hatukupata nafasi ya kuingia kwa sababu the surrounding community walikuwa wametake over kila kitu, na wakawa wanasema ya kwamba wakipata tu mtu yoyote ambaye anatoka katika ukoo wa Wachenya watamalizana naye, kwa sababu ile hasira ambayo walikuwa nayo ni kwa sababu kijana wao amefariki, ameuawa. Na tulitoka kweli, hatukuingia, tukatoka tukaenda Lunza, tukaripoti, kumbe ilikuwa ishafika, lakini wao wakawa wanangoja reinforcement kutoka Butere Police Station. Immediately hatukumaliza dakika 5, reinforcement kweli ilikuja.
Ni kama alikongwa na chembe kwa kichwa, kwa sababu alama ilikuwa kwa kichwa kubwa wakati alikuwa amelala hapo. Mimi nilifika hapo, lakini katika harakati ya sisi ni wa familia nilitolewa haraka haraka, hata mimi ningewawa hapa. Hapa nyumba zimechomeka, nyumba karibu 5, magari 2 imechomeka, makuku zimechomeka na vitu vingine mingi. Mimea imekatwa, mandizi imekatwa hapo.